Mwanaume mmoja ameuawa kwa kupigwa na risasi kwenye jimbo la kaskazini mashariki la Bauchi nchini Nigeria, wakati hirizi ambayo iliaminika ingeweza kuzuia risasi hiyo ikijaribishwa kwake na mganga wa kienyeji. Msemaji wa polisi Ahmed Wakil amesema mganga huyo anayedaiwa kuifyatua risasi hiyo kwa kutumia bunduki ya kienyeji amekamatwa pamoja na washukiwa wengine wawili, huku wengine wakikimbia. Jaribio la hirizi hiyo ya kuzuia risasi iliyojulikana pia kama dawa ya bunduki limefanyika katika kijiji cha aliyepoteza maisha Muhammadu Ali mwenye miaka 43. Polisi walifika kwenye eneo la tukio mara baada ya kusikia risasi hiyo na kumpeleka Ali hospitali, lakini alifariki dunia baada ya kufika, ameongeza msemaji huyo wa polisi. Watuhumiwa hao watapandishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Hirizi zinazoaminika kuwa na nguvu za kishirikina zimekuwa zikitumika sana nchini Nigeria, ambapo watu wengi huzifuata kwa waganga wa kienyeji kwa sababu mbalimbali. Lakini pia kumekuwepo na hizo ripoti za watu kuuawa baada ya kujaribisha kama risasi inaweza kuzuiwa na hirizi ambayo wanaita ni bulletproof charms ama medicines. Lakini ndio hivyo, hakuna chochote hirizi inaweza kuzuia risasi, na ndio maana mtu huyu akawa amefariki dunia. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.